Karibu katika wasaa mwingine mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY ametoa wito kwa Marekani pamoja na Umoja wa Ulaya na hata pia NATO kwamba wakati huu wanapaswa kuwa kitu kimoja kwa ajili ya kupambana na Urusi ambayo inazidi kuendelea kuchukua maeneo mengi zaidi ndani ya Ukraine. Rais huyo wa Ukraine Bwana ZELENSKY ametoa wito huo kwa rais mteule wa Marekani Donald Trump kupatana na Ulaya dhidi ya Urusi ili kuiunga mkono Ukraine kutokana na kwamba Urusi inazidi kuteka maeneo mengi ndani ya taifa hilo la Ukraine. Viongozi wa Umoja wa Ulaya wanalenga kusisitiza umoja na kuthibitisha kujitolea tena kwa Ukraine huku kukiwa na hofu ya uwezekano wa mabadiliko ya sera ya Trump. Hata hivyo, amemwomba Bwana Donald Trump kuwa pamoja na watu wa Ulaya hasa EU pamoja na NATO ili tu waendelee kumsaidia katika kipindi ambacho anaendelea na mapambano dhidi ya Urusi. Amemwomba Bwana Donald Trump kutokana na kile kilichoelezwa na Trump kwamba kufikia Januari baada ya yeye kuapishwa kuwa rais wa Urusi, basi atahakikisha kwamba vita hivyo vinasitishwa. Lakini hofu ya Volodymyr ZELENSKY ni kunyang'anywa maeneo ya Luhansk, Donetsk, Zaporizhia, Kherson na hata Crimea iliyonyakuliwa tangu mwaka 2014. Moja kati ya mambo ambayo yanatajwa pengine Trump atakubaliana nayo kutoka kwa Urusi ni pamoja na Ukraine kuachana na maeneo hayo ambayo kisheria tayari viongozi wa maeneo hayo walipiga kura ya kukubaliana kujiondoa ndani ya Jamhuri ya Ukraine na walikuwa wakijitegemea kama jamhuri huru, na hivyo baadaye kuamua kujiunga na Urusi kutokana na usalama uliokuwepo kwa wakati huo. Majadiliano pia yanajumuisha mahusiano kupita Atlantiki na masuala ya kiuchumi. Rais huyo Bwana Volodymyr ZELENSKY amemtaka rais huyo mteule na kumwomba kwamba wakati huu ni wakati wa kukubaliana baina ya viongozi hao ili tu waweze kuhakikisha haki inatendeka. Zaidi ya hayo, viongozi wa Umoja wa Ulaya wanapanga kushughulikia mahusiano mapana ya Marekani na wao Umoja wa Ulaya EU, hasa huku kukiwa na mvutano wa kibiashara unaowezekana na mapendekezo ya ushuru ya Donald Trump kwa washirika wakuu wa kibiashara ikiwa ni pamoja na Umoja wa Ulaya. Huku msimamo wa Trump ukizua wasiwasi, ZELENSKY amesisitiza haja ya Marekani kuwa pamoja na EU kumpa changamoto rais wa Urusi Vladimir Putin na kupata amani. Wito huo unakuja huku wakati viongozi wa Umoja wa Ulaya wanajiandaa kwa mkutano unaolenga kusisitiza uungaji mkono wao thabiti kwa Ukraine. Zaidi ya hayo, viongozi hao wa Umoja wa Ulaya wanapanga kushughulikia namna watakavyoweza kuisaidia Ukraine katika kupata ushindi dhidi ya Urusi ambayo kwa kiasi fulani inapata maendeleo makubwa katika mashambulizi yake ambayo yanaendelea usiku na mchana ndani ya taifa hilo la Ukraine. Lakini taarifa zaidi zinaelezwa kwamba Ukraine inaendelea na matumizi ya makombora ya Storm Shadow pamoja na ATACMS kwa kuyarusha ndani kabisa mwa ardhi ya Urusi, jambo ambalo huenda kwa mujibu wa Rais Volodymyr ZELENSKY anavyoona litamfanya Rais wa Urusi Vladimir Putin kuondoa majeshi yake na kuhakikisha wanalinda zaidi maeneo ya ardhi yake ya nyumbani kwa maana Urusi. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Bila shaka nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.